Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Right, so Jose, mambo vipi?
Poa sana.
Karibu sana Kenya.
Asante, asante.
Tour yako ya US ilikuwaje?
Ilikuwa poa.
Aha.
Yeah.
Vitu gani labda ambavyo uliweza kulearn ambavyo unaweza kusema kwamba unaweza share na mashabiki wako?
No, naweza kasema ati music ya Africa inaendelea kwa sababu yani the turn up ina tofauti na ile ya zamani.
Aha.
So that shows progress.
Aha.
So that is a good thing, yeah.
Okay. Kuanzia the time that umeanza, you've seen a lot, kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika. Wewe mwenyewe pia umechange. Unaweza kuzungumzia baadhi ya jinsi ulivyo evolve from the Jose Chameleone wa mwanzo mpaka sasa hivi ulivyofikia hapa?
So unajua dunia yenyewe inabadilika.
Naam.
The trends are changing and people's styles and people's ideas. Kwa hiyo lakini mimi mwenyewe sijabadilika.
Naam.
Ni yule yule kama wa zamani.
Aha.
Unajua nilivyo nyoa nywele watu wakaona kama mtu tofauti, lakini I'm still the same person.
Yeah. Aha.
Yeah, from heart, yeah.
Okay. So kitu gani ambacho kilikutuma ukasema acha nibadilishe muonekano wangu?
No, unajua nimekaa na cornrows karibu miaka 10 sasa hivi.
Aha. Okay.
Nimeboeka, you know, you get bored of certain things and jua tu wale washabiki wao pia they get tired of the same look.
Aha. Okay.
Na kingine hiyo mambo ya kwenda saloon tusuke nywele na nini nini nini, I don't have time. I value time more different from what it used to be before, yeah.
Okay. All right. So juzi tu umefanya collabo na Elani, ni collabo ambayo imepokelewa vizuri sana.
Yeah.
Je, have you thought of doing a collaboration maybe with another Kenyan artist?
Yeah, nilishakwambia mzazi ati mimi I'm always available. Unajua kama artist, like a legendary artist, it is my responsibility to give young artists a chance, unajua. Lakini wengine kuna wasanii ambao wanahitaji kufanya collab na mimi, lakini they don't have means, they don't have to reach to me.
Yeah.
Lakini kama if you're an upcoming artist na unahitaji kufanya collaboration na Chameleone, unaweza kaongea na mzazi mwenyewe.
Aha.
Yeah.
Alright. Juzi kulikuwa na story ambayo ilikuwa gumzo kidogo, kama story ilikuwa imejaribu kuibuka hivi ikisemekana, oh, sijui Chameleone alifanyiwa mahojiano akaongea vitu ambavyo sivyo kumhusu Diamond Platnumz. Set the record straight.
Yeah, unajua media wanatusaidia kufikisha ujumbe, I mean, to our fans and stuff like that. Lakini mimi mwenyewe, I mean, cha kwanza cha muhimu, yani I respect music. I respect music and whosoever does music. Unajua mimi sina hilo tofauti ati mimi superstar na yule ni nini nini, no. I look at musicians as musicians, we are all musicians. So unajua watu wamejitahidi sana kuweka lines za beef katika mimi na Diamond. Diamond is an artist, I'm an artist. And he has his own success, I have my own success, unajua.
Yeah.
Lakini I mean, I love his music. Unajua tulikuwa kwenye TV show moja Kampala, nikaulizwa maswali fulani na hivi na hivi na hivi na hivi. Halafu media yenyewe wakajaribu kubadilisha hiyo maneno iwe maneno ya kutukana mimi na Diamond.
Okay.
I mean, it is very ashaming kwa sababu mimi kuna katika hatua yangu ya USA niliongea na Diamond, niliongea na Babu Tale na vitu kama hivyo, lakini I mean, I respect him as an artist.
No.
So unaona, and so does he. So there's no reason. I mean, hatujawahi, we don't have any reason to beef. I don't have any reason to say bad things about him. Yeah, I didn't say nothing like that.
Okay.
Unaona.
So shall we expect maybe a collaboration between you and Diamond Platnumz?
The problem is he's busy and I'm busy.
Aha.
So lakini tumuombe Mungu tukipata kati hicho, you know, yeah, it's a very simple thing.
Okay.
Yeah.
Alright. So umekuja nchini Kenya, najua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuleta labda na una vitu vingi sana ambavyo unapanga kufanya. Labda utueleze kwa ufupi kuhusiana na ujio wako hapa nchini Kenya.
Yeah, nimekuja hapa I came here for Coke Studio 2016. That is about it. Now na kuona my friends, I have a lot of friends here. So that's about it. Yeah.
Okay. Rafiki yako Professor J amejiunga na siasa, amegombea ubunge. Je, Jose Chameleone ana plans labda za kuja kujiunga na siasa?
No, ningekuwa na plan hizo ningehitaji kuwa rais.
Aha.
Yeah, I mean, no.
Sio mbunge.
I would love to be a president, but anyway, the truth about it, hapo nilikuwa nakuchezea, lakini mimi mwenyewe I just love music.
Okay.
Politics is not my game.
Aha.
Yeah.
Okay. Juzi tu kulikuwa baada ya uchaguzi nchini Uganda kulikuwa na negative feedback kutoka kwa baadhi ya mashabiki ambao inasemekana kwamba waliona vibaya vile baadhi ya wasanii, wewe ukiwemo, mliamua labda kumsupport Yoweri Museveni. Kuna baadhi ya watu walizungumza vibaya kwa ajili ya uamuzi ambao mliamua kufanya. Unaweza ukazungumziaje hili swala?
Yeah, nakuelewa, lakini unajua mashabiki, labda nitawakumbusha kitu kimoja ati sisi, this music is a business na music is a service. Unajua kuna mtu anaweza kakodisha uende ukamwimbie kwenye harusi yake, birthday or something like that. So mbona why isn't President Museveni entitled to that opportunity? Mimi kama msanii, I mean, that was a service, alafu tukaimaliza tukaendelea. Unajua, if you have your own choices, na mimi nina choice yangu.
Naam.
It's wrong for fans to ask us to do what they want us to do. There's a difference between music and my own self. Unaona?
Naam.
I mean, who am I to refuse to provide a service to the president of the country? Yani ingekuwaje? You see, I don't want to get into trouble. So unajua Museveni akupigia simu akwambia, "Chameleone, nakuhitaji, I need you, I want you to be on my campaign team." Utamwambiaje ati what reason will you give him not to do that? So naona, and then that is, I mean, they'll just tell you that police wants you and you'll get scared when they tell you the president needs you. What's that? So yani nitawakumbusha mashabiki wangu ati if I'm doing you good music, let music be music.
Aha. Aha. Aha.
Certain decisions in my life are my own decisions.
Okay.
Yeah.
Labda kuna wale ambao walichukulia labda wanampenda Chameleone msanii, akamwambia Seth Mayanja,
Okay, basi acha nikuulize tena. Mbona Besigye hakuja kwangu kuniambia niende nimwimbie? Why didn't Besigye call me?
iwapo angekuja ungempa nafasi?
Anybody, for me I do service for anybody.
Aha.
So Museveni kakuja kwanza, nika naye maybe if Besigye had come I would do the same. So yeah.
Aha. Ukipewa nafasi kama ile tena, utafanya uamuzi ule ule ama this time round labda utafikiria tena?
When it's that time, I'll decide. So, like the Englishman says, you don't cross the bridge before you reach to it. So when you reach that bridge, maybe I'll cross it.
Okay. Tuambie kidogo kuhusiana na familia yako, kuanzia kwa Aba, ulizungumzia kina Pallaso, Weasel.
Yeah. Yeah.
Tell us that.
Wote wapo. Pallaso anaendelea kimuziki. He's doing very well. Weasel pia alikuwa hapa wiki iliyopita, alikuwa kwenye Coke Studio pia. He's still doing his great music. Then watoto wangu wapo bado wanaendelea shule, and Abba is still winning. He's the youngest fastest swimmer in my country.
Aha. Aha.
So they're all very well.
Okay.
Yeah, very well.
Aba amekuwa alijiingiza katika usanii.
Yeah.
Je, bado unaendelea kumlea katika usanii?
Unajua media, like I told you, media inaharibu vitu vingi. Media inatusaidia kufikisha ujumbe kwenye mashabiki wetu, lakini kuna wakati inaharibu. So unaona? So what happens is Abba got demoralized. Unajua Kiswahili changu sio kingi, kitanisaidia, lakini yeah, alivunjwa moyo kwa sababu baada ya kuimba akaanza kusema baba yake anamlazimisha na vitu kama hivyo.
Yeah. Alivunjwa moyo.
So he didn't like the way media was talking about him. Sasa akaamua kubadilisha and a sportsman. So now he's a swimmer.
Aha.
Alafu okay, he loves to sing, anaimba, lakini he's not very aggressive like he was before.
Okay. Do you think unahitajika labda kumsaidia kumpatia moyo kama babake ambao pia umeingia kwenye usanii na umepitia changamoto kama hizo ambazo labda amezipata akiwa mdogo?
Yeah, lakini unajua yeye kama mdogo, kama mtoto wangu, mimi siwezi kumchagulia chochote.
Naam.
Unaona? Kitu nachoweza yani kumsupport, akichagua chochote I'll just support that. But as a father ningependa angeimba, lakini kama ameamua kuwa sportsman, then I'll still support that. Akiamua kurudi tena aimbe tena, nitamsupport tena.
Okay.
Yeah.
Unazungumziaje kuhusiana na beef katika muziki? Do you think it's necessary?
Beef, we are past the age of beef.
Aha.
So naona I've been to MTV Awards, I've been to things where Nigerian artists are together, and even in America artists respect themselves. Unajua you cannot achieve what God didn't give to you. If your talent is that, that is what you have. So beef is not going to take you anywhere. Beef is childish for me. Yeah.
Okay. You've nurtured so many artists, Kenya, Uganda, Rwanda. Hivi juzi ulishirikiana na DJ Pius.
Yeah.
Tueleze kuhusiana na Agatako.
Agatako, yani Pius met me in one of the night spots in Kampala, and he told me that he's a DJ and he's been supporting my music for so long. So he asked me for a collaboration. And like I told you before, my role as an artist who's been here for some years is Not to be competing or trying to beef with people, but developing this industry to another level. So Pius asked me to have a collaboration with him. I told him, okay, fine, that's okay, because I had never done any collaboration with any Rwandese artist. So I told him, listen, get the studio and let's go to the studio. So we went to the studio, and that is how the song came up, and he's doing well as well now, yeah.
Okay. Current projects, vitu gani ambao unapanga kuwapatia mashabiki wako?
Current projects is, it is unfortunate that my godfather, or not godfather, my senior father went into problems. That is Bwana Grandma Pao Koffi Olomide.
Yeah.
Yeah, but me and Koffi Olomide have a project that we are doing, and we have a project coming up with Mafikizolo and Uhuru. So those are the current projects, but that is for early next year, because this year I've been touring and doing a lot of work here.
Okay, so what's your take about Koffi Olomide's incidents?
Yeah, Koffi Olomide, what Koffi Olomide did was not accepted by society. Sio kitu kizuri to fight a woman, that is not right. So, but also, I want to also remind people that Koffi Olomide is not an angel. Yani, yeah, they put him on a cross like Jesus.
He's human.
A person like Koffi Olomide, what he did was very shameful. But the way people's wrath and condemning him was like he wasn't a human being. You see, they should have, I don't know, there's those better ways to punish him. You see what I mean? I don't mean to say that arresting him was wrong. It was right and blah, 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 blah. But people should find space for forgiveness in their hearts.
Okay.
Yeah, that's what humanity is about.
Okay.
Yeah.
So when is this collaboration with Koffi Olomide coming out?
Now that he's still swimming in the river. When the weather comes down, then we'll decide.
Okay. So tukimalizia malizia maswali matatu mawili matatu ya kizushi kuhusiana na unaweza kumpatia password ya Instagram mke wako?
Yes, naweza.
Aha.
Kwa sababu there's nothing to hide there.
Okay. Na password ya simu yako unaweka kwa sababu ya nini?
No, naiweka kwa sababu I also became like a woman.
Aha.
Women are disturbing my phone, so there's certain things that women send to me on my phone that my wife cannot understand.
Aha. Okay.
Yeah.
All right. So
So that's the only thing.
kwa hivyo inabidi umwekee.
Yeah, I save her from all that stress.
Okay, so finally ukimalizia unaweza ukapatia advice gani kwa vijana and upcoming musicians?
Yeah, upcoming musicians, you don't give up. The world has space for every good artist. If you're not a good artist, stop. But if you know you're a good artist, please endelea. The world is so huge and can support all of us. Yeah.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.